Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Miguna Miguna siku ya leo ameweza kuthibitisha kurejea Kenya huku Ruto akiondoa marufuku yaliyowekwa dhidi yake. Siku ya leo tarehe 13 Septemba, ikiwa siku ya kuapishwa kwake Rais mteule William Ruto ili achukue uongozi kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, imekuwa siku yenye furaha kwake Miguna Miguna. Katika taarifa yake, wakili huyo alibainisha kuwa alipokea hakikisho kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu kuhusu hali yake ya uhamishoni. Wakili huyu Miguna Miguna ana kila sababu ya kutabasamu baada ya Rais William Ruto kuondoa arifa nyekundu zilizotolewa dhidi yake. Alifahamisha kuwa arifa hizo nyekundu zingeondolewa kufikia Jumatano tarehe 14 Septemba, masaa 24 baada ya Ruto kuchukua wadhifa wa rais wa tano wa Kenya. Miguna zaidi alibainisha kuwa baada ya hakikisho hilo ameweka mipango ya kurejea katika nchi yake ya asili, yaani motherland. Nikiyarejelea maneno yake, Miguna Miguna alisema hivi: I'm happy to announce that President William Ruto has assured me that the red alerts will be lifted on Wednesday, September 14th, 2022. Thereafter, I will have my Kenyan passport renewed and I'll announce the date of my return to my motherland. Bravo! Masaibu ya wakili huyo yalianza Machi mwaka wa 2018 alipohamishwa hadi Canada kwa kuendesha hafla ya kuapishwa ya kinara na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Na basi mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili la Miguna Miguna. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.